Sura ile ya 20 mstari ule wa 19 mpaka 23. Kichwa cha somo: amani iwe kwenu. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Kawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, kanyosha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, kawavuvia, kawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Somo hili tunaona habari ya wanafunzi, tunaona habari ya Yesu, tunaona habari ya Wayahudi. Yesu alipofufuka, kuna vitu vilivyokuwa vimefichwa viliinuka, vilivyokuwa havitambulikani vikaonekana, vilivyokuwa vinyonge, Yesu alipofufuka unyonge ukaondoka. Kuna vitu kwenye maisha ya mwanadamu, maisha aliyoyaishi, maisha magumu, maisha ya kukataliwa, maisha ya manyonge, maisha ya ziki, maisha ya vifungo, maisha ya kuonewa. Yesu alipofufuka aliinua maisha mapya. Sema amina. Yesu alipofufuka, kuna vitu ambavyo vilikuwa vionekani kwa mwanadamu vikaanza kuonekana. Mwanadamu ambaye hakuwa na thamani akaonekana kwa wanadamu wenzake. Ambaye alikataliwa hakuwa si kitu. Yesu alipofufuka alifufuka naye. Sema Yesu fufuka nami. Sema Yesu fufuka nami. Ndio maana Yesu alipofufuka ndipo kuna vitu vikaanza kuonekana, vikaanza kupata majibu. Ambaye hakuwa na majibu akaanza kuona majibu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, ulikuwa ni wakati mbaya sana kwa wanafunzi wa Yesu ambao yale walioyaona, wale walioyashuhudia, waliyaona kwa macho, waliyaona kwa macho, wakasema itakuwaje? Hatima yao itakuwaje? Nini mwafaka wa maisha yao? Maana kile walichotarajia, walitarajia mambo makubwa, kama vile mwanadamu anapokuwa anakuwa, Anakuwa na matarajio kwamba mimi nikija kuwa mkubwa nitakuwa na maisha mazuri, nitakuwa na gari na drive, nitakuwa na nyumba nzuri. Lakini kuna wakati unafika, mambo yanabadilika, mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa ya machozi, mambo yanakuwa ya ziki. Ndiyo yaliyotokea wakati Yesu amekufa. Yesu alikuwa na kundi kubwa nyuma yake, alikuwa na wanafunzi. Wanafunzi walimtanguliza baba yao, waliona uwezo wake, waliona nguvu zake, waliona maajabu yake, waliona utisho wake, waliona namna aliyokuwa anafungua watu, waliona namna alivyokuwa anafufua watu, waliona miujiza mbalimbali, wakaona tumefika, wakasema hapa kwisha. Waliotuona hatufai kitu, waliotuona si kitu, yuko mtu anayesababisha, anayefanya, hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa. Siku ikabadilika, Yesu akatundikwa msalabani. Wakaona kipigo alichokipata Yesu, wakaona ziaka namna alivyotemewa mate, wala hawakujali, wala hawakuona kama mwanadamu mwenzao, wala hawakumuona kwamba ni naye amekuja kama wao. Hawakuona kitu hicho. Walimdhihaki, walimtesa, walifanya chochote. Hata Petro ambaye aliahidi akasema, Bwana, popote utakapokwenda sitakuacha, nitakuwa na wewe kila wakati, popote niko na wewe. Ulipofika ule wakati ambao ni mgumu, Petro yuko mahali anaota moto, anaona yale mateso kwa mbali, anaona ile ziaka kwa mbali. Alipoulizwa na wanawake akasema, wewe ni mmojawapo wa huyu anayesulubiwa. Akasema, wewe mwanamke, wewe simjui. Kuna wakati ambapo watasema hatukujui. Kuna wakati ambapo yatakayokuinukia usifikiri ya watu watakusaidia, watu watakusaidia, hayo ni ya kwako. Ndio maana Yesu alimwambia Petro akasema, Petro, kabla jogoo hajawika mara tatu utakuwa umenikana. Alijua mwendo wake, alijua safari yake kwamba ni ngumu. Sema amina, sema amina. Hawa wanafunzi wamekiona kimbwembwe, wameuona ule muziki, wameuona shida anayopitia Yesu. Yesu ametundikwa msalabani, amekufa. Wanafunzi wako kama walivyo, walikuwa wanatarajia Yerusalemu kombozi, wamekata tamaa, hawana matumaini tena, maana maisha yao yako hatarini. Kama bosi wao ameuliwa, je, wao itakuwaje? Ndivyo inavyokuwa kwa maisha yetu. Wapo wale ambao tunawaona kwamba ndio tunaweza kuwategemea. Sikia nikwambie, Biblia imesema amtegemeaye mwanadamu amfanyaye kuwa kinga yake, maisha yake si kitu, huyo moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, walipokuwapo wale wanafunzi wamejifungia ndani ya nyumba, wakafikiri wako salama, lakini wamepokea habari njema Kwamba Yesu amefufuka. Wamepokea habari kwamba Yesu amefufuka, lakini wanawaogopa Wayahudi. Mwambie jirani yako, Yesu amefufuka. Unajua yawezekana mpaka leo upo unashanga shanga, wenzako wanapokea muujiza, wenzako wanaenda Galilaya, wanapokea furaha yao, wanapokea ukombozi wao, wewe upo unashangaa. Yesu anasema amani iwe kwako. Yesu anasema amani iwe kwenu. Mahali ulipo, yawezekana kuna mahali uko unatia huruma, huoni msaada, uko kwenye njia panda. Yesu anasema amani iwe kwako. Amani iwe kwako mpendwa. Amani iwe kwako Mwaipopo, unalala usingizi. Wewe ni mlinzi hapa, sasa unalala usingizi, watatuvamia nje huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio somo letu, amani iwe kwenu. Amani ni nini? Ni hali ya utulivu inayomwezesha mtu kuishi kwa utulivu pasipo ugomvi, kuishi kwa usalama. Sasa hawa wanafunzi wameona yaliyotokea, na amani iko pande mbili. Iko amani ya nje inayokupa usalama kwamba nikisafiri nina gari yangu, nina pesa. Wapo wafanyabiashara wanajua kwamba ninaweza kusafiri mpaka nikaenda Kariakoo, nikaenda Ulaya, nikaenda Marekani, nikaenda China, lakini uko usalama wa maisha yangu, ipo amani ya maisha yangu, maana ninapopita naamini niko na amani, hakuna kitu kitakachonipata. Sema amina. Lakini amani ya ndani ni moyo kuwa na amani. Moyo ukiwa na amani, ndiyo vitu vizuri vinatokea. Amani ya nje inatokea kwa sababu huyu mtu ana amani ndani, hakuna shida, ana amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema katika kitabu kile cha Ayubu mstari ule wa 22 mstari wa 21 anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokupata, ndipo mafanikio yatakapokujilia, ndipo baraka zitakapokufuata, ndipo utakapomiliki, ndipo utakapostawi. Sema amina. Kwa sababu una amani. Kuna maisha ambayo tunaishi. Yesu alipofufuka alitaka ainue ndoa ambazo hazina amani. Alitaka ainue mtu ambaye hana amani. Alitaka ainue watu ambao bado wako gizani, ambao bado wamefungwa, wako gizani. Alitaka achilie amani, wapokee amani. Sema amina. Asubuhi nimesema hivi, leo hii unaishi na mtu, wewe mama ni gaidi, kwa sababu amani haipo kwenye chakula. Nani anasema amani? Ukiwa unakula chakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, ndio amani hiyo. Au amani inaweza kutokea ukienda kule kwa mwanabii wakasema pokea makontena kutoka China, pokea magari kutoka China. Unapokeaje magari wakati huna hata hela ya kuweka mafuta? Unapokeaje?
Maana yake amani haiko kwenye mali, amani haiko kwenye nyumba nzuri. Amani inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio maana Yesu walipomwona wale wanafunzi, Biblia inasema walipomwona Bwana wakafurahi. Alipowaambia amani iwe kwenu, Biblia inasema akawaonyesha na mikono yao, akawaonyesha na ubavu wao. Biblia inasema walipomwona Bwana wakafurahi. Sema na kwa jina la Yesu, nami nataka nimwone Bwana. Unapomwona Bwana ndipo unapopata furaha. Kabla hawajamwona Bwana hawakuwa na furaha, hawakuwa na furaha. Hofu, hofu ni adui wa maisha yako. Ndio maana hata kipindi cha korona waliokufa wenye hofu, wengine waliacha kusali, lakini wengine wakasema si huyu Mungu anaweza, si ndiye anayetulinda, anayetupigania. Kanisani tutaenda na korona haitatupata, maana yupo ambaye alikufa kwa ajili yetu, atatulinda na mabaya, kwa sababu amesema mabaya hayatakupata wewe, nitakutumia malaika kulinde, akuwekee ulinzi. Sema amina. Sema amina. Huyo ndiye Mungu ambaye hata alipofufuka, hata walipokuwa wamekufa wakasema tumemweza, likatokea tetemeko kubwa, wakaweka na jiwe kubwa, wakaweka, wakasema tumemweza. Lilipokuja tetemeko likaviringisha jiwe. Nakwambia asubuhi ya leo, yawezekana yalipo jiwe kwenye maisha yako, Yesu akaliviringishe kwa jina la Yesu, akafufuke na vitu kwenye maisha yako. Sema amina. Amani, amani. Asubuhi nikasema hivi, kwa nini ndoa zetu haziko na amani? Na Ukristo wetu tulio nao, ibada njema inaanzia nyumbani. Utasemaje unampenda Mungu wakati wapendi wa nyumbani mwako? Hampendani. Lakini hapa tunakuona unaserebuka, unageuka, tunasema we, huyu mama yuko vizuri, lakini una mdomo mchafu. Maneno yanaua, yanafanya mwenzako afe kwa sababu ya mdomo. Nilikuwa naangalia mtandaoni, kuna mama moja ameshindwa kukaa na wanaume. Sema mama, kamdomo, kamdomo. Bwana Yesu asifiwe. Kasema hivi, kwa nini wanaume wanakufa mapema? Sisi hatujuagi kulia. Wewe nikikufanya tu kidogo utalia humo ndani, utasema hey, hey. Nitakuja sema basi mke wangu yameisha. Sasa mimi nalia wapi? Nianze kulia mbele zako eti nalia yaani unaniona zerezeta. Kwa wanaume wengi wamebaki na vidonda kwa sababu amani. Nilikuwa naongea na mwanaume mmoja anasema, mchungaji, yaani naona nikitoka kazini nibaki kazini huko huko nirudi usiku. Asema lakini mke wangu halali, ila naingia tu kwenye net unajifanya mjanja eh? Sasa nikakuta mtoto anasimulia Anasimulia mjomba wake, anasema ila baba yetu mama amezidi. Yaani hata watoto wameona kile kinachofanyika. Mama amezidi mdomo. Wa mama wahurumieni waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Rais wa kwanza Nyerere alikufa, mama yupo. Mwinyi alikufa, mama yupo. Mkapa alikufa, mama yupo. Magufuli alikufa, mama yupo. Wamama wapo. Wanaume hawana mahali pa kulia. Wewe ukifanyiwa jambo, kuna mahali unaenda kushtaki. Mwanaume, Biblia inasema ni kichwa cha nyumba. Wapeni wanaume nafasi. Sema amina wanawake. Kwani mbona mnachukia sana? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, mfano huyu mwanaume, mwanamke yupo anasuka kwa jirani, anasema wewe baba Neema, nimeacha maharage hapo, niangalizi yake. Kwa nini usiniambie karibu? Yaani waone tu umenikanyaga jamani. Bwana Yesu asifiwe. Maipopo. Pigie Yesu makofi mengi kweli. Yesu alipofufuka alikuja kurejesha ndoa ambazo hazina amani. Ndoa zetu, usiwaone watu wanatembea, ana gari, ana nyumba nzuri, kule ndani ndiko kuna video, ndiko kwenye shida, raha kule hamna. Anatamani aje kwa mchungaji. Mchungaji anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Anaenda kwenye serikali, anaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, anakuta mke wake naye wako kugombana, anabaki na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuwalee hawa wanaume. Maneno ndiyo yanayoua. Unapomwambia mwenzako na wewe ni mwanaume hapo hapo. Wanaume wakisema wapite mbele na wewe ni mwanaume. Mama mchungaji, tunaachana siku hiyo hiyo. Kwa hiyo umewaona wengine, mimi sio mwanaume. Niliona mdada kamoja kama anamwambia, hey, niondokee huko. Mnapogombana tunza maneno mengine, huyo ndiye mtakayezikana. Wanaume mpo, acheni ugaidi ndani ya nyumba. Mmewaonea wanawake. Wanawake wana tabia hii, akikupenda anaingia kichwa, anaingia mkono, mikono na miguu na tumbo. Alafu mwanaume unaanza kumchiti. Mshinde kwa jina la Yesu. Tangu umeanza kuchiti, mtalizika lini? Mimi nikawa natafuta kila siku wanawake warembo wanatokea. Sasa tatamani wangapi? Tatamani wangapi? Na imefikia wakati haki ya mke wako anakula hawala, ushinde kwa jina la Yesu. Huyo ndiye siku ambapo umepata shida, unajinyea kwenye suruali, ndiye atakaye kujali. Mchepuko hata kujali.
Mchepuko anataka ale pesa zako tu. Yeye anataka maisha yale ya raha raha, lakini huyu ndiye Mungu alikupa. Sema mkavumiliane katika shida na raha. Unaenda huko unakula supu na wanawake huko, unakula vitu vizuri vizuri, nyumbani unaleta maharage mpaka familia imeumwa vidonda vya tumbo, maharage kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoona akasema ibada njema inaanzia kwenye familia. Hii familia ikiwa salama, ikiwa vizuri, ndipo hata watoto machokola hawatapatikana. Hatutapata watoto mitaani wanaozurura zurura ovyo. Hebu angalia ndoa zinavyo, yaani hata mtu hofu hofu hana hofu. Ndoa ni wito. Mwambie mwenzako ndoa ni wito, kwa sababu kila mmoja alilelewa kwao, kila mmoja na mapungufu yake. Tunzeni amani, mlee watoto. Hata Nabii Isaya alitabiri katika Isaya 9 mstari wa 6 akasema, kwa maana mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanaume, uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani. Sema amina. Mkaribisheni Yesu awe mshauri, awe mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Amani inapotoweka, amani inapotoweka, kuna mtu ulimtegemea, mumeishi naye. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari ule wa 7, anasema kwani kwenye mti kunayo matumaini kwamba huu mti utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Waambie, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nitachipuka tena. Nitachipuka tena. Nitachipuka tena. Utachipuka tena. Yawezekana wamekuumiza. Ulikuwa na mume wako akafa, wakainuka watu wanadhulumu haki yako. Yesu anasema amani iwe kwako. Yesu anasema amani iwe kwenu. Yesu aliyaona hata alipofufuka akainua watu waliokuwa wanaonewa. Yesu akawakumbuka. Yesu akukumbuke na wewe kwa jina la Yesu. Akumbuke maisha yako, akumbuke uonezi wako unaoonewa. Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu. Yesu afanyike mshauri wa nyumba yako. Akiwa mshauri atakushauri, maana yeye ni mfalme mwenye nguvu. Zamana tuliyopewa wanadamu tumepewa na Mungu. Kufa kwa Yesu na kufufuka, anataka ulimwengu kuwa na amani. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Afufuke na wewe, ainue maisha yako, ainue ndoa yako, iwe na imani, iwe na amani katika jina la Yesu. Akainue kazi yako mahali ambapo hauna amani, ukapokea amani katika jina la Yesu. Kuna vitu vilivyokwama vikainuke kwa jina la Yesu. Waliokuonewa, Yesu akakukumbuke kwa jina la Yesu. Mahali ulipokwama, walipokudharau, Yesu akakuinue, akarejesha amani.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Naomba tusimame, naomba tusimame.